أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير. على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا. ومهدت له تمهيدا. ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suratul Mudaththir, Makkiya, 55 aya. Suratul Mudaththir imeshuka Maka, ina aya 55. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir.
Wa rabbaka fatahhir fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wala tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Suratul Mudaththir, ya ayyuhal mudaththir, ewe mwenye kujizongazonga nguo. Hapo akikusudiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio anayeitwa kwa jina hilo al-Mudaththir, kwa kile kitendo alichokuwa nacho aliitwa kwa jina hilo. Na hii zote ni ihtiramu kuliko kuambiwa ya Muhammad, lakini ya ayuhal mudaththir, ewe mwenye kujizongazonga nguo. Annabii sallallahu alaihi wasallam wasluhu almutadaththir, asili yake ni hiyo. Udghimati tau fi dali, imedghimishwa te katika dali ikawa almudaththir, lakini almutadaththir ndio asili yake. Na maana ya almudaththir ni nini? Almutalaffifu bithiyabihi, mwenye kujizongazonga kwa nguo zake. Na hilo ni wakati gani? Inda nuzuli lwahyi ilaihi, ni wakati wa kushuka wahyi juu yake, ndipo ilitokea sura hiyo ya kujizongazonga. Kwa hiyo kwa kuwa sasa ameteremshiwa wahyi, na wahyi ni kufikisha kwa wanaolengwa na wahusika na huo wahyi. Kwa hiyo sio umeteremshwa wahyi alafu umekaa tu umejizongazonga nguo hapa, hapana, sio kazi hiyo inotakiwa. Hapa anatuambia kwamba kuna khilafu ndefu sana iliyopatikana katika sura ya kwanza, fi awali ma nazala min alquran, kwamba ni kipi au sura ipi ilikuwa ndio ya kwanza kushuka katika Qur'ani. Sasa kuna khilafu, makindano marefu sana, lakini anatuambia wasahihu anna awwala ma nazala ala al-itlaqi iqra bismi rabbika alladhi, iqra bismi rabbik alladhi khalaqa ila ma lam ya'lam. Sahihi ni kwamba kilichoteremshwa au juu ya itlaq, yani kwa mutlaq, bila kuangalia huku wala huku wala huku, ndo kwa itlaq. Ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq mpaka ila ma lam ya'lam. Hii ni itlaqi ya kauli zote, ni kwamba ni hiyo tu ndio ya kwanza. Alafu wa awalu ma nazala ba'da fatrati alwahyi, na mwanzo wa iliyoshuka baada ya kutindikana ule wahyi. Maana kuna kipindi wahyi ulikatika, ulitindikana. Basi ya kwanza ya ayyuhal mudaththir, Ila fahajur, wanasema mpaka kufikia hapo fahajur. Hii ni kipindi ule wahyi ulikatika, yani baada ya kushuka aya zile zilizoanzia na Iqra mpaka kufikia ma lam ya'lam, pale ikawa wahyi ukakatika, hakuna, haukuja kwa muda fulani mrefu. Sasa ulipokuwa unarudi sasa wahyi tena kwa mara nyingine, basi ya kwanza ni ya ayuhal mudaththir. Hii ndiyo maneno sahihi yaliyokuwa yamekwenda hivyo, ndio kauli sahihi. Walhasilu annahu sallallahu alaihi wasallam kana yataabadu fi ghari Hira fanazala Jibril biayati iqra kama fi hadithi al-Bukhari. Hasili ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya ibada akiwa katika pango ya Jabal Hira. Alifanya ibada kama ilivyoelezwa katika mambo ya tarehe kwamba Mtume alikuwa hivyo alipokurubia miaka 40 akawa anafanya ibada katika pango la Jabal Hira. Chukua chakula kwa Bi Khadija na kwenda huko anakaa, kimalizika anarudi tena hivyo hivyo. Kwa hiyo katika pango hilo fanazala Jibril biayati Iqra, hapo ndo akashuka Jibril na aya ya Iqra kama fi hadithi al-Bukhari. Kwa hiyo mpaka kufikia ma lam ya'lam, mpaka hapo. Baada ya hapo sasa Mtume akaondoka akarudi nyumbani. Fadhahaba biha yarjifu fuadu, akaondoka na aya hizo na hali ya kuwa unatetemeka moyo wake. Faqala li Khadija zamiluni, akamwambia Bi Khadija mkewe wakati huo, nifinikeni, nifinikeni. Anakuja zamiluni, zamiluni, nifinikeni, nifinikeni. Basi fanazala alaihi ya ayuha almudaththiru, ya ayuha almuzammil qumil laila illa qalila. Katika sehemu ya kwanza hiyo kashuka ya hiyo ya ayuha, sura hiyo ya ayuha almuzammil qum fa qumil laila illa qalila, ikawa inamhusu yeye katika kusimama usiku. Thumma fatara alwahi, kisha pia ukakatika ule wahai kipindi. Katika kipindi hicho sasa kwa muda mrefu haushuki wahai. Fahazina sallallahu alaihi wasallam, kipindi hicho akapata huzuni kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajala yalu shawahiq aljibal, akaingilia na panda panda juu ya sehemu za juu za majabali. Wayuridu an yarmia binafsihi, na anataka kuitupa chini nafsi yake, yani kutoka juu ya majabali huko mpaka chini huko, ile kwa tabu yaliyokuwa nayo moyoni kwamba kwa nini wahai, labda nimekosea mara gani. Sasa akawa hali yake ni kama hivyo. Katika hali hiyo fanudia, ndio akalinganwa sasa, wa huwa bighari Hira, na hali ya kuwa yeye yuko katika pango ya Jabal Hira. Ya Muhammad innaka rasulullah, e Muhammad, wewe ni mtume wa Mungu. Alipolinganwa hivyo, qala, akasema fanadhartu an yamini wa yasari, nikatizama mimi kuume na kushotoni kwangu, nani anayeniambia maneno haya? Falam ara shay'a, sasa sikuona chochote, sikuona mtu wala nini. Pamoja kwamba umesikia sauti hivyo, Lakini sasa natazama kumuona nani, anasema sikuona. Fanadhartu fawqi, sasa nikatazama juu yangu huko, juu ya kichwa changu huko. Faidha bihi qa'idun, mara nikaona kwa huko juu huko kuna aliyekaa ala arshin, juu ya arshi, baina samai wal ardh, sema kati ya mbingu na ardhi. Yaani almalaka alladhi nadahu, hapo akimkusudia yule malaika ambaye alimwita pale mwanzo alipomwambia fanudia, pale alipoambiwa fanudia wa huwa bighari Hira ya Muhammad innaka rasulullah pale. Kwa hiyo sema nikamuona malaika ambaye amekaa juu ya arshi kati ya mbingu na ardhi. Faidha bihi qa'idun, mara nikaona hakuna aliyekaa ala arshin, juu ya arshi, baina samai wal ardh, yani almalaika alladhi nadahu. Fara'ubtu, maana nikapata oga, rauba ni woga, nikaogopa. Faraubtu hii ni rauba. Warajatu ila Khadija, mimi nikapata oga, halafu nikarudi haraka kwa Khadija. Katika kurudi huko sasa, alipofika kwa Bi Khadija, fakultu, sema nikasema, dathiruni dathiruni, weka haya, nifinikeni nguo, nifinikeni nguo. Fanazala Jibril waqal ya ayuha almudaththir qum faandhir. Ndio sura sasa inaendelea sasa. Hii asema hii ndio utaratibu wa namna ya ushukaji wa hizi aya na sura hizi. Nafikiri imeeleweka vizuri. Kipindi cha mwisho sasa ndio ikaja hiyo ya ayuha almudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir, ndio hiyo. Tunaendelea. Kwa hiyo iliposhuka hiyo sasa ya ayuha almudaththir, ndio ikaendelea na maana ya almudaththir kama hiyo mwenye kujizongazonga nguo wakati wa kushuka wahai. Akaambiwa sasa qum faandhir, simama wahofishe watu. Qum faandhir, simama wahofishe watu. Maana ondoka hapa, nenda kawahofishe watu. Khawif ahla makata nara, wahofishe watu wa Maka na moto. In lam yu'minu, pale itakapokuwa hawakuamini, pale endapo hawakuamini wahofishe. Wakiamini basi, lakini kama hawakuamini waambieni na wahofisheni na moto. Warabbaka fakabbir, na Bwana wako muadhimishe. An ishraki almushrikin, kuepukana na kushirikisha kwa wale wenye kushirikisha, mushrikina wale. Muadhimishe, mtukuze, kuepukana na kushirikisha wale wenye kushirikisha. Maana yake mkusu Mola wako kwa kumtukuza na kumadhimisha dhahira wa batina, na hilo iwe ni kwa dhahiri na kwa ndani pia, kwa dhahir na kwa batin. Wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako zitoharishe, zitakashe, anin najasa, kuepukana na najisi.
Kwa nini? Kwa kwamba nguo kuzitaharisha na najisi ni sharti katika swala. Huwezi ukaswali na nguo zina najisi, hakuna. Lazima uzitaharishe ziepukane na najisi wakati wa kuswali, kama tunavyoona katika sharti za swala katika milango yake. Milango ya swala ukifungua sharti za swala, mojawapo ni nini? Ni kutoharika na nini? Na najisi. Kwa hiyo ndio wathiabaka fatahir ani najas, au kasirha, au maana yake ni kasirha, hiyo fatahir, zipunguze, zisiwe ndefu sana, zipunguze. Na hii ni tafsiri ya malzum kutokana na lazim, sio tafsiri ya kalima lenyewe. Hii ni malzum. Ukisema zipunguze, hii ni sio tafsiri ya kalima la fatahir, isipokuwa ni malzum kutokana na lazim. Ni malzum vipi? Kupunguza nguo kunalazimishwa, ni malzum. Lazimu lake linatokana na kuhofu najisi, kama ni ndefu kwa mfano. Sasa kwa kuwa ni ndefu inagusa chini kwa mfano, hili kwa mtu ambaye anataka usafi, nguo ikigusagusa chini inamlazimisha kufanya nini? Kupungua. Ndio malzum. Lazimu lake ni ile kuogopa nini? Kugusa chini, ndio lazima. Unaelewa kwamba ikigusa chini itagusa nini? Najisi, itachafuka. Hii ndio lazimu lake. Malzum ni ile kupunguza. Kumelazimishwa ni kwa sababu kuna hofu ya kuogopa nini? Najisi. Kwa hiyo hili ni tafsiri ya malzum, sio tamko. Tukisema kasirha, zipunguze, hii inaitwa malzum kutokana na lazim. Unaelewa? Lakini tafsiri ya tamko hasa ni hiyo ya fatahir, ifanye nini? Taharish, ndio tafsiri hasa, kama ilivyo aya inayosema wa thiyabaka fatahir, zitoharishe, ndio tamko hasa, zitoharishe na najisi basi. Na ukisema punguze, hiyo imekwenda kwenye malzum kutoka kwenye lazim. Ni malzumu hilo kutokana na lazim. Sijui imeeleweka. Kwa hiyo tunachukua kwamba zitoharishe kwa maana kabisa ya tamko ambalo maana yake tahir. Tahir ni kusafisha nguo iliyonajisika itatike na najisi. Umeeleweka hiyo? Kwa hiyo ikija tafsiri hii au kasirha, hiyo ni tafsiri ya malzum kutokana na nini? Kutoka kwenye lazim. Umeelewa? Inaitwa malzumu hiyo. Kwa zipunguze. Kwa nini? Maana zipunguze zisiwe ndefu sana. Khilafa jardi al-arab, kinyume cha kuburuta nguo kwa Waarabu. Khilafa jardi al-arabi thiyabahum, kinyume cha kuburuza Waarabu nguo zao, yani waepukane na hali kama hiyo. Wanaburuza nguo zao khuyalaa, kwa kiburi, wanalifanya hilo kwa kiburi. Umeelewa? Yeye ametia maneno haya, hii aya ameunganisha maneno kwa ile kasirha, maana hapa tunakwenda na ile aliyosema kasirha. Ama ile fatahir ile haina maelezo tena. Sasa nguo zako tuharishe na nini? Haya, imekwisha.
Lakini hii kwamba kasriha ndiyo inayotuletea maneno haya marefu marefu haya kwamba hali ya kuwa iwe ni kinyume cha kuburuza Waarabu nguo zao kwa kiburi. Sasa hayo ni hii kasriha, kwamba kumbe Waarabu walikuwa wanaburuta nguo zao kwa kiburi. Sasa katika kule kuburuta nguo chini, wakati mwingine zinazoa nini? Najisi. Wakati mwingine, kwa maana hiyo ndio kasriha, zipunguze, kwa sababu usiwe katika sura hiyo. Ndio farubama asabatha najasa, huenda ikazipata nguo hizo wakati wa kuburuza chini pale, ikazipata nini? Najisi. Hii ndio maana yake. Tumeelewana? Kwa hiyo ukiambiwa punguza nguo, basi maana yake ni kule kwamba isije ikawa italeta uchafu, kama mwenyewe unaweza sura hiyo. Kwa hiyo kwamba kuna wenyewe zaidi wanaopenda hilo, wanasema lazima hiyo ni haramu kwa ile, maana ukipuruza itakuwa haramu nini hivi. Lakini hadithi ni nyingi, hadithi ni nyingi zinazohusiana na masuala hayo. Hili sio somo letu la hapa, labda tukienda katika hii kufakasirha ndio tutalazimika, lakini somo letu ni kutoharisha nguo. Kwa hiyo hii ndio maana yake. Kwa hiyo kama alivyosema khilafa jari al-arabi thiyabahum khuyalaa, hapa kwamba Waarabu walikuwa wanaburuta manguo yao yale kwa kiburi, wanafanya kiburi. Ndio ikaja pia kwamba Abubakar akaambiwa na Mtume kwamba wewe si katika wao, wewe si katika wao wanaoburuta nguo kwa sura hiyo, wewe humo. Kwa hiyo huu ni mlango mrefu, una maneno yaliyokuwa yako wazi wazi ambayo hayana sababu ya watu kuminyana katika mlango huo. Umeelewa? Kwa sababu anasema alipo kwa kuungia maneno hayo kidogo, lima fil hadithi, lima fil hadithi, bana asema taksiru thiyabi matlubun, kupunguza nguo ni jambo linalotakwa. Lima fi hadithi, kwa yale yaliyoko katika hadithi. Hadithi inasema izarul mu'mini ila ansafi saqai, shuka ya muumini ni mpaka kwenye nusu ya miundi yake, nusu ansafi saqai, miundi yake miwili, ansafi nusu. Wala junaha alaihi fima bainahu wa baina al-ka'bai, hapana vibaya juu yake katika sehemu iliyo kati ya hiyo answaf na kati ya nini, na kati ya nguo mbili, kuja katika hapa katikati hakuna vibaya huku sehemu hizi, yani uangalie kati ya nguo mbili na huku kuja hivi, sehemu iliyo katikati hapo hakuna vibaya vyovyote. Hadithi inatuambia hivyo. Wama kana ala asfala min dhalik, na iliyokuwa juu ya sehemu ya chini ya hivyo, fafinna, ndio nasema hiyo ni katika moto. Na ikiwa chini zaidi ya hapo ni katika moto. Imeeleka. Kwa hivyo Akaendeleza huyu muhashi wetu asema, famina safahi an yutila rajulu thiyabahu thumma yatakallafu raf'ahu biyadaihi, ni katika jambo ambalo si zuri, maana safa inajulikana, kurefusha mtu nguo zake kisha akawa anajikalifisha kuzinyanyua, kuzipandisha juu kwa mikono yake. Wawarada man jarra izarahu khuyalaa lam yanzuri llahu ilaihi yauma alqiyama, yani anayevuta anayeburuta nguo yake shuka yake kwa kiburi, Mwenyezi Mungu hata mtazama siku ya Kiyama kwa jicho la rehema. Qala Abu Bakar, ya Rasulullah, inna ahada shiqai izari yastarikhi, sema moja ya pande mbili za shuka yangu, pande mbili za shuka yangu imelegea chini, yani kama inaburuta chini huko, lakini ila anni ataahadu dhalika, mimi napatiliza sana hilo minhu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lasta mimman yasnauhu khuyala, hukuwa ni katika wenye kulifanya hilo kwa kiburi. Kwa hiyo fayukhadhu min dhalika, huchukuliwa katika hali hiyo na maelezo hayo, anna tatwila thiyabi biqasdi alkhuyalai haram, kwamba kurefusha nguo kwa kusudia kiburi ni haram, biqasd khuyalai. Kwa hiyo wanazuoni wanasema kurefusha nguo kwa kusudia kiburi ni haramu. Kwa hiyo watu wanazuoni wanaharimisha kuvuta nguo, kuburuza nguo endapo ni kwa kusudia nini? Kiburi. Wa ama min ghairi qasdi, ama pasina makusudio yoyote, khuyala nini, bali mujarradi adati ahli baladi, bali ni kwa utakatifu wa ada ya watu wa mji wake. Mathalan, kwa mfano, fahuwa makruh, hilo ni makruh, hilo litabaki kuwa ni nini? Makruh. Inkana yatahafadhu minan najasa, akiwa yeye anailinda nguo yake na nini? Na najisi. Kwa hiyo na ndio ilivyo kwa watu wa leo, wanazilinda nguo zao na nini? Kufuata ada iliyopo, makruhu tu. Lakini pale itakapokuwa mtu anailinda nguo yake na nini? Na najisi. Ndio hali ilivyo, watu wanalinda nguo zao na najisi, sio kwamba wanaburuta tu moja kwa moja hivi, hapana. Na ni kufuata ada ilivyo, na ada nayo inazingatiwa. Wama dhakarahu almufassir ahadu aqwali fi tafsiri alaya, na aloitaja mufassiri hapa ni moja ya kauli za tafsiri ya aya hii. Kwa hivyo hatuna haja tena hizo, lakini kwa fupi tukienda na ile au kasirha, maana yake ni hayo. Imeleka uzuri kuifafanua zaidi. Warujiza fahjur, na masanamu endelea kuacha kuachiabudu, endelea juu ya kuacha kuyaabudu. Sijaeleweka Kiswahili hicho. Warujiza fahjur, na masanamu endelea juu ya kuacha kuyaabudu. Inaeleweka Kiswahili hicho? Endelea juu ya kuacha, kwa maana ya kwamba huko nyuma hakuwahi kuyaabudu.
Wahi kuyaabudu,
Kwa hivyo endelea kuacha kuliko kusema na sana masanamu wacha kuyaabudu. Hii Kiswahili hiki kinafahamisha kwamba Mtume anafanya nini?
anaabudu masanamu.
Anayaabudu. Sasa anaambia wacha kuabudu, haikai vizuri Kiswahili hicho.
Maana kinafahamisha kwamba anayaabudu. Kwa sasa wacha kuabudu. Kwa hiyo si Kiswahili kizuri kusema na masanamu wacha kuabudu, isipokuwa endelea juu ya kuacha nini?
Yaabudu.
Hicho ndio Kiswahili sahihi. Tumeelewana? Msije ukienda huko machokorani huko ukajitia tafsiri Qur'ani alafu unafasiri namna hiyo hapo. Utaingia kwenye makosa. Warujiza fahajur fasarahu nabii sallallahu alaihi wasallam bil awthan. Hiyo rujiza amefasiri mtume mwenyewe kwamba maana ya rujiza ni nini?
Authani.
Ni authan. Authani ni nini? Masanamu. Amefasiri mwenyewe mtume hiyo kwamba hii rujiza maana yake ni masanamu. Meleka fahajur aidum ala hajrihi, endelea juu ya kuyahama, kuacha kuyabudu. Wala tamnun tastakthir, wala usitoe hali ya kuwa unataka kingi. Wala tamnun, wala usitoe tastakthiru, hali ya kuwa unataka kingi. Yaani unampa kitu mtu, lakini maana yako wewe wakati wa kuwa labda ataka kufanya hisani na wewe kurudishia au upate kingi, hiyo sio. Wewe toa tu, lakini usitoe na hali ya kuwa una kusudia hivyo. Birafi, rafi ni hii tastakthiru, ili ibaki kuwa hali. Maana ukirufaisha hii itakuwa ni hali. Ukisema wala tamnun tastakthiru, hiyo itakuwa ni hali. Ukirufaisha tastakthiru, itabaki kuwa ni nini? Ni hali. Umeelewa? Ai la tuti shay'a, usitoe kitu litatluba akthara minhu, ili wewe utake zaidi kuliko hicho ulichokitoa wewe. La tuti shay'a, usitoe kitu, litatluba akthara minhu, ili utake zaidi ya hicho ulichotoa wewe. Umeeleweka vizuri? Wa hadha khasun bihi sallallahu alaihi wasallam, na hili lenye kumhusu, lenye kuhusika zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili linamhusu zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio inamhusu hili zaidi la kwamba yeye Mtume anatakiwa asitoe na hali ya kuwa huku anataka nini kingi. Hili linamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio wa hadha khasun bihi sallallahu alaihi wasallam, hili ni kumhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, li'annahu ma'murun bi ajmali al-akhlaq, kwa kwamba yeye Mtume ameamrishwa kwa zile tabia nzuri, ameamrishwa kujipamba na zile tabia nzuri, ndio maana yake ameamrishwa hivyo.
Tabia nzuri.
Sasa katika jumla ya tabia nzuri ni kule kutoa kitu wala wewe huna matarajio ya kwamba upate kingi. Toe tu, pata au kupata basi. Hiyo ndio hali, hiyo ndio tabia nzuri za mtu. Sio unatoa alafu huyo unampa, unataraji wakati wa kurudishia labda na yeye kufanya hisani, unatoa kingi zaidi. Liannahu maamuru bi ajmali al-akhlaq, kwa kwamba yeye Mtume ni mwenye kuamrishwa kwa uzuri wa tabia, wa ashrafil adab, na adabu tukufu. Hilo ni katika adabu tukufu.
Basi na maana mengi, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo usitoe hali ya utaki. Kwa hiyo kwa mtu mwingine akifanya sio mbaya sana, kwa sababu lakini kwa mtume ndio anatakiwe. Maana ni kutoa kitu na huku unataka upewe zaidi, hiyo si nzuri sana. Qawluhu la tuti shay'an litatluba akthara minhu, ay fal-iktharu huna ibaratun an talabi al-iwad bi an yahaba shay'an wa yatma'u an yu'awwada min al-mawhubi lahu akthar, au an yu'awwada min al-mawhubi lahu aktharu min ash-shay'i al-mawhub. Yani atumai kwamba labda huyo alimpa atoe zaidi kwake, hiyo si sura nzuri. Walirabbika fasbir, na kwa hukumu ya Bwana wako subiri. Ala lawamiri wa nawahi, juu ya amri mbalimbali na makatazo mbalimbali. Subiri ndio hukumu ya Bwana wako, subiri. Ala lawamiri, juu ya amri mbalimbali, wa nawahi, na makatazo mbalimbali. Fa idha nukira fi naqur, na pindi patakapoviviwa katika suri, fadhalika yaumaidhin yaumun asir, wakati huo, siku hiyo ni siku nzito sana. Fa idha nukira fi naquri, na pindi patakapoviviwa katika suri. Nukira ni kuvivia, nufikha ndio maana yake fi suri, naquri ni ndio suri. Na pindi patakapoviviwa katika paragumu, naquri ni paragumu, ndio anaitwa suri hiyo. Wa huwa alqarnu, no, na hiyo naquri au hiyo suri ni qarn, ni kama mithili ya pembe hivi, ndio tunasema alqarn ni pembe, yani ni mfano wa pembe, ndio suri. Kuviviwa wakati gani? Anafkhata thania, kuviviwa mpuzio wangapi? Wa pili. Fadhalika ay waqtu naqri yaumaidhin yaumun asir, wakati huo wa kupuziwa siku hiyo ni siku ngumu sana, siku nzito. Fadhalika ay waqtu naqri, hii tafsiri ndio hiyo, wakati huo, yaumaidhin, siku hiyo, yaumun asir, ni siku nzito sana. Tukienda na tafsiri, mufasiri anasema ay waqtu naqri, hii fadhalika maana waqtu naqri mubtada, yaumaidhin nasema badalu mimma qablahu, hii yaumaidhin ni badali ya ile tamko lilokuwa kabla yake. Badali ya tamko gani? Fadhalika kama ni badali kablahu almubtada, ambao ni mubtada. Sasa ilikuwa irufaishwa, Maana albadalu yatba'u almubdala minhu, umeelewa? Sasa lakini anasema wabunia liidhafatihi ila ghairi mutamakkinin, imewakiwa hii yauma idhin, imewakiwa kwa kule kudhifishwa kwake kwenye ismu ambao si mutamakin, haikubali nini irabu. Ile yauma yenyewe imedhifishwa kwenye idhin. Idhin ni ismu ambayo ni ghairu mutamakin, haikubali irabu hiyo idhin. Ismu mutamakin ile inakubali irabu kama jaa zaidun, raitu zaida, marartu bi zaidin. Ilipokuwa hiyo yaum imedhifishwa kwenye idhin ambao ni ismu ambao ni ghairu mutamakin, ndio ikawa imewakiwa juu ya nini? Ya fataha. Kwa hiyo ni mabni ala fathi hiyo, lakini fi mahali gani? Rafi. Umeelewa? Wa khabaru mubtadai yaumun asir. Yameeleweka maneno hayo? Sijui watu wanao, umeelewa kidogo hayo au bado? Hayo yameeleweka? Mbona msemi bwana? Bado bado wapi? Maana hii fadhalika hiyo ni mubtada, habari yake ni nini? Yaumun asir ndio habari. Ama hii yaumaidhin asema hiyo ni badali, badali ya ile fadhalika, ile dhalika badali yake. Sasa kama dhalika ni badali, pale ilipo mubtada, mubtada ni marfuu, ndio tunasema ai waqatu nakri, kwa sababu ni mubtada, mubtada ni marfuu, ndio ilivyo. Hukumu za mubtada ni kurufaishwa tu, ndio hukumu yake, na badali yake inatakiwa iwe inafuata mubdali minhu ambao ni yaumaidhin. Yaumaidhin ni badali ya nini? Ya dhalika. Ilipokuwa dhalika ni mubtada, na hii nayo ambao ni badali mubtada, na hii yaumaidhin ni badali yake, inatakiwa yaumaidhin ifanywe nini? Irufaishwe nayo, iwe yaumu idhin. Sasa usema yaumu idhin, hakuna lugha hiyo, kwa sababu yauma imedhifishwa kwenye ismu ambayo ni ghairu mutamakin, tamko ambalo si mutamakin, ambao ni nini? Ni idh. Idh ukisoma katika maeneo ya nahau unaambiwa ni ismu ambayo ni ghairu mutamakin, ni mabinii. Na hii tanwini wala sikutishe, hii sio yote hii, iko namna yake hii. Hiyo idhin kasema labda ndio ina kasiri hiyo, hapana, hiyo ina namna yake, unaelewa? Kwa hiyo kwa kuwa ni mutamakini, imedhifishwa kwenye tamko ambalo ni mutamakini, ndio inabaki ni fataha yauma. Kwa hiyo pamoja kwamba yauma imesema yauma, lakini mahala pake ni parafi, kwa sababu ni badali ya faidha nukira, ile idhaa. Habari ya mubtada ule ambao ni idhaa dhalika ni yaumun asir. Hiyo ni maelezo yalivyo. Nasema ni badali ya tamko lilokuwa kabla yake ambalo ni mubtada ambao ni fadhalika. Halafu wabunia imewakiwa kwa fataha kama tunavyoona yauma idhin, liidhafatihi ila ghairi mutamakkinin, kwa kule kudhifishwa kwake kwenye tamko ambalo si mutamakin, si lenye kukubali irabu. Kuna matamko ambayo hakubali irabu, inakuwa ni mabinii tu basi, na hizi ni hivyo hivyo, unaelewa? Hii ndio maana yake. Wa khabaru mubtadai yaumun asir, siku hiyo, wakati huo ni siku nzito. Walamilu fi idha ma dallat alaihi aljumla, amil katika ile idha Faidha nukira, ile idhaa ile ambayo ni ile faidha nukira, idhaa ndio amili wake fi idha, amili katika ile idha, ma dallat alaihi aljumla, ni yule ambaye imejulisha juu yake jumla. Jumla gani? Ai ishtadda al-amr, ile jumla ile inaonyesha jambo lenye ile yaumun asir, ndio jumla hiyo ile fadhalika yaumaidhin yaumun asir. Jumla hiyo ina maana ya nini? Ai ishtadda al-amr, hiyo ni siku nzito, ina maana jambo hilo limekuwa nzito sana, yani jambo limekuwa zito. Sasa ishtadda al-amru ndio amil wa ile idhaa. Maanake kana kwamba tutasema hivi, faidha nukira fi naquri ishtadda al-amru, wakati itakapovuviwa hiyo sura hilo paragumu, fadhalika yaumaidhin yaumun asir, maana yake itakuwa ishtadda al-amru. Umeeleka? Sasa ndani ya jumla hiyo ndio kuna zalika hiyo ishtadda al-amru, kwa sababu ikiambiwa ni jambo zito, ni siku nzito, sasa hiyo sina maana jambo limekuwa kubwa, ndio maana yake. Umeeleka uzuri? Ndio akasema wal amilu fi idha ma dallat alayhi aljumla, ni ile ambayo imejulisha juu yake ile jumla. Jumla ni ile fadhalika yaumaidhin yaumun asir. Umeelewa? Hiyo ndio amili ambaye anarudia kwenye, anafanya kazi katika idha, fa idha ai ishtadda al-amr. Tumeelewana? Haya, hayo tunagusia nahwu kidogo. Ala alkafirina ghairu yasir, juu ya makafiri si nyepesi siku hiyo, juu ya makafiri ghairu yasir, si nyepesi. Fi dalalatun ala annahu yasirun ala almu'min, ndani yake pana kudulisha juu ya kwamba siku hiyo hiyo inakuwa ni nyepesi juu ya nani? Muumini. Ile kusema ala alkafirin, hii kusema ala alkafirin, basi tayari imetufahamisha kwamba hii aliposema ala alkafirina ghairu, juu ya makafiri si nyepesi, imetufahamisha kwamba siku hiyo hiyo juu ya waumini itakuwa ni nyepesi. Ai fi usrihi, yani pamoja na uzito wake. Hii fi unafasiri hivyo, pamoja na uzito wake. Kwa waumini nyepesi sana pamoja na uzito wake, kwa hao walioambiwa kwamba ni zito. Tumeelewana uzuri eh? Dharni wa man khalaqtu wahida, niache mimi na yule niliyemuumba hali ya kuwa peke yangu, au hali ya kuwa peke yake. Ni wahida hii inakuwa ni hali ima ya dhamiri ile dharni, au ni hali ya khalaqtu. Bana wahida, niwache mimi na niliyeumba peke yake, na nimeumba hali ya kuwa peke yangu, au hali ya kuwa nimeumba peke yake. Atfun ala almaf'uli au almaf'uli ma'ahu.
Hii ni atfu juu ya mafuuli au mafuuli maahu. Yuko mafuuli hapa, mafuulu bihi, halafu mafuulu maahu. Akisema mafuuli ni mafuulu bihi, halafu kuna mafuulu maahu. Umeelewa? Mafuuli ambayo ni ile dharni, dharni ile iliyounganishwa na nuni ya wiqaya, niache mimi. Umeelewa? Sasa hii waman khalaqtu wahida, hii waman wao inaweza kuwa ni atfu inaotufishwa juu ya ile ye iliyo katika dhanni. Kwa hiyo waman ni maatufu ala dhalika liya. Kwa hiyo niache mimi na yule ambaye nimemuumba mimi hali ya kuwa peke yake. Peleka sura au mafulu maahu, maana unaweza ukaifanya man khalaqtu ni mafulu maahu, ile wao ni ya maia, halafu man mafulu maahu, yani niache mimi pamoja, niache mimi pamoja na yule niliyemuumba peke yake, peke yangu au peke yake. Hii ndio maana yake wahidan hal. Kwa ile wahida inakuwa ni hali, ni hali ya nani? Mimman, ya ile man ambao ni mafuulu maahu. Umeelewa? Tumeelewana? Man ambao ni mafuulu maahu au min dhamirihi almahdhuf, au ni hali ya dhamiri yake iliyokuwa imeondoshwa min khalaqtu, katika neno khalaqtu. Maana katika khalaqtu kuna dhamiri lakini imeondoshwa, ambao ni mafuuli vile vile, ambao ni khalaqtuhu ay munfaridan, nimemuumba hali ya kuwa peke yake, bila ahali, akiwa hana ahali wala mali wala mali. Huwa alwalidu ibn al-Mughira al-Makhzumi. Beleka uzuri. Hii wahida hii ni hali ya nani?
Yaman
Asema wahida halu mimman, ni hali ya man ile tuliyosema kwamba ni mafuuli au ni
mafuli mao.
mafulu ma man ile, au min dhamirihi, au ni hali ya dhamiri yake, dhamiri ya nani? Ya man almahdhuf, dhamiri ya man iliyokuwa imeondoshwa min khalaqtu. Wale katika khalaqtu kuna dhamiri ilikuwa isema khalaqtuhu, hiyo khalaqtuhu inarudia hiyo man tena, umeelewa? Ndio maana yake ai munfarida, nimemuumba hali ya kuwa yuko peke yake, ni wahidan, nimemuumba hali ya kuwa peke yake, kwa maana ameumba bila ahadi, hana ahadi, hana mke, hana nini, watoto, wala mali, wala mali. Alikuwa ametoka peke yake tumboni, hana mali, hana nini, wala ahadi. Umeelewa? Wa huwa al-Walid ibn al-Mughira al-Makhzumi. Na pia unaweza ukaifanya wahida ni hali ya ile dhamiri khalaqtu, ile dhamiri khalaqtu, maana nimemuumba hali ya kuwa mimi mwenyewe niko peke yangu, sikushirikiana na mtu yoyote, nimemuumba mimi tu. Pia inakuja haya mambo ya kilugha ndio Tuhangaisha namna hiyo, ni lugha hiyo. Kama ingelikuwa ni Qur'ani tu tungepita tu moja kwa moja, niache mimi pamoja na yule nilimuumba hali ya kuwa peke yangu au peke yake, basi kwisha. Lakini sasa peke yangu au peke yake utaijuaje? Lazima upate uchambuzi wa lugha. Kwa hiyo inajuzu pia kuwa hivyo, ni hali ya ile te ile dhamiru wal mutakalim. Manake niache mtu ambaye nimemuumba hali kuwa mimi niko peke yangu, lam yusharikini fi khalqi ahadu, hakushirikiana na mimi katika kumuumba huyo yoyote, mtu yoyote. Lakini wal awwal aqrab, ile namna ya kwanza ile ni aqrabu zaidi, ile maana ya kwanza kuliko hii inakuwa na urefu kidogo. Asema muhash, tumeelewana eh? Kwa hiyo niache mimi na niliyemuumba hali ya kuwa peke yake. Waja'altuhu lahu mala mamduda, nikajalia kwake yeye mali nyingi, ndio mamduda, mali nyingi zilizokunduliwa. Ay mutasilan, zenye kuungana wala hazikatiki. Maana kuna kumiliki mali leo alafu baada ya mwaka mmoja huna, lakini mandud moja kwa moja zinaungana tu, ndio mutasil. Mali nyingi ambazo zinaungana, mina zurui, katika mimea, wadhurui, na wanyama, watijara na biashara. Ana mimea, mashamba yake usiseme, mimea imeshikana vizuri. Ukienda kwenye dhuru au ni wanyama, ngamia hawa hawana idadi. Kwenye biashara tu za kawaida hivi, ndio huko tena, la huko tena usiseme kitu huko. Huyo mtu alikuwa ana mali. Wabanina shuhuda, na watoto wenye kushuhudia, wenye kuhudhuria mikutano mbalimbali. Watoto wenye kuhudhuria mikutano ndio shuhuda, wenye kuhudhuria mikutano mbalimbali, ana watoto. Yashhaduna almahafil, ndio wenye kushuhudia mikutano. Watusma'u shahadatuhum, na unasikilizwa ushahidi wao. Wabanina shuhuda, watoto wenyewe walikuwa ngapi? 10 au akthar, 10 au zaidi, lakini ni shuhuda, wenye kushuhudia mikutano, wanahudhuria mikutano. Mikutano lazima waulizwe, watoto wa fulani wapo, tuwasubirini mpaka waje. Watoto wa Walid ibn Mughira wapo 10 au zaidi, lakini hao ni wenye kuhudhuria kwenye mikutano. Mkutano kama watu hao hawajafika bado, watu wanatazamana, mbona fulani hayupo? Kamwiteni au mpaka aje. Ushahidi wao wakitoa hao unasikilizwa. Wamahatu lahu tamhida, nikamkundulia katika maisha, kumkundulia. Sema nimemkundulia katika maisha, kumkundulia maisha yake akawa amekunduliwa na basti, amekunduliwa mazuri makubwa, fil aishi wal umri wal walad, maisha, umri, uhai wake mzuri, hauna matatizo, pia watoto. Tamhidan, kumkundulia. Wamahatu lahu tamhida, nikamkundulia katika maisha, kumkundulia. Thumma yatmau an azid, kisha eti anatumai nimzidishie. Pamoja na hayo yote Yeye kakaa anatumai nimwongezee hapa, nimzidishie. Kala, hapana, hilo hakuna. Thumma yatma wa azid, kisha anatumai kumzidishia juu ya mambo yote, bado anatamaa kwamba azidishiwe. Kala, hapana, hapana. La azidu, sitomzidishia tena, ala dhalika, juu ya hayo. Innahu kana liayatina anida, hakika yeye awe kwa aya zetu ni mkinzani. Innahu kana liayatina anida, hakika yeye awe kwa aya zetu ni mkinzani. Ail Qur'an, anapinga Qur'ani huyo. Kwa hiyo hapana, basi aliwapata ndio hayo hayo, hatopata tena. Kisha licha ya hayo, saurhiquhu sauda, nitamkalifisha kupanda saud, nitamkalifisha kupanda jabali Saud. Kuna jabali inaitwa Saudi, hilo atalipanda tu, atakalifishwa. Maanake sio kwamba ni hiari hiari, ndio maana nitamkalifisha kupanda jabali kwa nguvu, ataka hataki, lazima apande tu. Ndio maana ndio saurhiquhu sauda, ukalifuhu, nitamkalifisha kupanda jabali Saud. Ima ni jabali au maana ya suudi, nitamkalifisha taabu, tapata mashaka makubwa sana, ndio mashakatan min alazab. Hiyo saudi ima ni mashaka katika adhabu, taabu, au jabalan min nari, au ni jabali katika moto, yusadu fihi au yasadu fihi, atapanda katika jabali hilo. Thumma yahawi, kisha anaporomoka abadan, milele. Ni jabali liko ndani ya moto, kazi yake ni kupanda, akifika kwenye kilele kule anaporomoka, anaambiwa panda tena, anapanda. Kazi yake ni hiyo milele, kupanda na kushuka, kupanda na kuporomoka, kupanda na kuporomoka. Saurhiquhu sauda, nitamkalifisha kupanda jabali Saudi. Maisha yake itakuwa ni ya milele, panda poromoka, panda. Jabali lenyewe la moto, akipanda sio napanda kwa raha, huku unaungua mikono, kila kitu unaungua, mpaka kule bababuka kila kitu, mwambia teremka, alafu napanda tena hii. Na alafu ukianguka sio naangukia mara pazuri, ni motoni. Waliyadhu billah, mambo makubwa, si maskhara. Kwa hiyo huyo mtu ni kwamba aliyoyafanya kwa Mola wake ni makubwa. Ile kuzikataa aya za Mwenyezi Mungu amefanya jambo baya. Kwa hiyo innahu fakara wa qaddara, hakika yeye alifikiri katika namna ya kuitia ila Qur'ani, kisha akakadiria katika nafsi yake hilo. Maana alifikiria namna ya kuitia ila Qur'an, ndio innahu fakara, hakika yeye alifikiria katika namna ya kuitia ila Qur'an. Alifikiria namna fima yaqulu fi Qur'an, katika yale ambayo atasema katika kuhusu Qur'an, alladhi sami'ahu minan nabii sallallahu alaihi wasallam, ile ambayo amesikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alifikiria katika namna ya kuitia ila Qur'an, ndio alikuwa namna yake. Kakaa anafikiria nitatia ila namna gani, wakati haitiliki ila Qur'an ni Qur'an, huwezi ukatia ila hata kidogo, lakini akawa anafikiria waqadara, na akalikadiria hilo katika nafsi yake. Fanyeje hapa?
Qadara fi nafsihi dhalika, akadiria katika nafsi yake hilo. Fakutila, akalaaniwa. Kaifa qadara, vipi anakadiria. Fakutila, akalaaniwa. Kaifa qadara, vipi anakadiria. Lu'ina udhib, maana kaifa qadara, vipi anakadiria. Ala ai halin kana takdiru, juu ya hali gani ilikuwa na takdiri yake. Vipi, yani juu ya hali gani ilikuwa takdiri yake. Thumma kutila, kisha akalaaniwa. Kaifa qadara, juu ya hali gani anakadiria. Thumma nadhara, kisha akatazama, kutazama nyuso za jamaa zake, anawatazama, je, ataniambia nini hawa? Thumma nadhara, kisha akatazama fi wujuhi qaumihi, katika nyuso za jamaa zake, au fi ma yaqdahu bihi fi, au akafikiria, maana kutazama katika lile ambalo ataitia ila kwa hilo, atatia ila kwa hilo ndani yake, ndani ya ile Qur'an, katika lile ambalo ataweza kuitia ila kwa hilo ndani ya ile Qur'an. Thumma abasa, kisha akakunja uso. Wa basara, akazidi kukunja uso. Thumma abasa, kisha akafanya nini?
Akakunja uso.
Wa basara, akazidi kukunja uso. Ndio thumma abasa. Qabadha wajahu wakalahahu dhiqan bima yaqul, kwa dhiki. Yani qabadha wajahu ndio kukunja uso, ndio wakalahahu pia ndio kukunja uso. Dhiqan bima yaqul, kwa dhiki ya yale, kwa yale ambayo atakuyasema, kwa ufinyu na kwa dhiki kwa yale ambayo atasema. Wabasara, akazidi kukunja uso. Zada fil qabdi wal kuluhi, yote ni kukunja uso. Thumma adbara, kisha akapanyongo imani. Wastakbar, akatakabari. Thumma adbara, kisha akapanyongo imani. Wastakbara, akatakabari. Takabbara an itibai nabii sallallahu alaihi wasallam, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema in hadha illa sihrun yutha, sema haikuwa hii Qur'ani ila ni uchawi unaopokewa ulionakiliwa. Mwisho akasema ndo hayo. Faqala, akasema in hadha, haikuwa hii maneno haya Qur'ani hii ila sihrun yutha, ila ni uchawi ulionakiliwa, huo umepokelewa kutoka huko, kutoka mpaka kumfikia huko. Sasa ni uchawi hii Qur'ani hii, si maneno haya, si Qur'ani hii, maneno ya uchawi, ni uchawi huu. Hayo ndio alioishiria nayo, akasema hivyo baada ya kufikiri mara afanye nini, afikiri hata ile Qur'ani, mwisho akaishiria hapo. Yale aliyosema akafikiri namna gani ataitia ila Qur'ani, mara hivi akakunja uso nini hivi, mwisho wake ndio hii faqala fi ma jaa bihi, akasema katika yale aliokuja nayo Mtume, in hadha illa sihrun yutha, hayakuwa haya ila ni uchawi wenye kunakiliwa, ani sahara, kupokelewa kutokana na wachawi. Kuna wachawi ndio wanamuelekeza elekeza huyo, huu si Qur'ani, ni uchawi tu. In hadha illa qaulul bashar, hayakuwa haya ila ni maneno ya nini? Ya watu. Tunatafuta sehemu ya kukaa ya kuishiria, lakini naona bado, labda tuishie hapo.
Naam.
Taujanzia sausilihi saqar.